Kasi Media. Wow.
Lakini jambo jingine ni kutokuzingatia kima cha chini cha mshahara. Wapo watu wanaumizwa kwenye makampuni, kwenye taasisi wanaumizwa kwa sababu hawazingatii utoaji, na kwa sababu hiyo ni kwa sababu ya kutokukaa kwenye bargain ya mshahara kuanzia awali. Kwa hiyo kima cha chini cha mshahara kuna maeneo hawazingatii. Nayo hilo ni eneo ambalo tutapita kwa ajili ya ukaguzi nchi nzima. Na eneo jingine ni ukwepaji wa ulipaji wa kodi. Kukwepa kulipa mshahara ni sawa umekwepa kodi. Mishahara haieleweki. Wapo ambao wanawapa fedha mkononi, anasema mshahara wako wewe ni shilingi 200,000 au 300,000, anampa mkononi au anamsainisha sehemu, lakini nyuma ya hapo anampa fedha nyingine tena ambazo haziingii kwenye takwimu. Hapo anakwepa nini? Manake ukipiga hesabu utampigia hesabu kwamba mfuko wake, mchango wake kwenye NSSF ni shilingi kadhaa, lakini kumbe in fact anapewa fedha zaidi ya hizo. Vivyo hivyo kwenye calculation ya kodi kumekuwa na ujanja ujanja wa kuandika kwenye mikataba hela kidogo, lakini uhalisia fedha inayotolewa ni nyingi zaidi. Lakini pia wapo wengine ambao hawaelezi wala hawatoi popote. Fedha ya NSSF inapelekwa kwa makadirio kwamba huyu ni milioni 1, ni flat rate kila mwezi, wafanyakazi waongezeke au wapungue. Lakini kuna maeneo mengine pia katika ajira za wageni, wapo wageni ambao tumegundua wanafanya kazi kwa kuombewa kibali, anaombewa kwa sifa na stahiki zinazotakiwa, lakini baada ya hapo haendi kufanya kazi iliyokusudiwa. Tumekuwa tukichukua hatua za kuwafutia vibali vya kazi kupitia kamishna wa kazi. Lakini zaidi ya hapo pia wapo wafanyakazi wa kigeni ambao ukienda kwenye taasisi hizi hawana payroll. Payroll yao ni siri. Kwa hiyo NSSF hawezi kupata fedha pale, wala kodi ya serikali haiwezi kulipwa kupitia pay as you earn. Ukiwauliza wanakwambia mishahara ya hawa expert wetu sisi wanalipwa na nchi husika. Kwa kama ni kampuni ni ya India, ina maana nchi wanalipwa mshahara huko nchini kwao, kitu ambacho ni uongo. Kwa tumeshabaini makampuni mengi yanafanya ukwepaji huo, lakini wanakwepa nini pia? Mishahara ya hawa experts ni mikubwa kuliko mishahara wanaoipata wafanyakazi wazawa. Sasa utajikuta unakusanya kodi huku kwa wafanyakazi wazawa, lakini wale experts wanapata fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo kumekuwa na udanganyifu pia kwenye aina ya mishahara na maainisho ya mishahara ya wafanyakazi ambao ni experts. Sasa eneo hili Mheshimiwa Rais alituambia tulisimamie kikamilifu na tuangalie. Lengo letu sisi wawekezaji wapate faida, lakini pili nchi yetu ipate faida na wafanyakazi wetu wa ndani waweze kupata faida. Kuna maeneo mengine yanasikitisha zaidi, unaweza ukakuta expert kwa maana ni mtaalamu, elimu moja na Mtanzania, sifa ziko sawa na Mtanzania na kazi ni ile ile na Mtanzania, lakini Mtanzania anaweza akawa analipwa shilingi 200,000 alafu expert analipwa 1,500,000. Na huyu analipwa 1,500,000, payroll yake haipo. Hawezi kuiona NSSF wala hawezi kuiona TRA wala hawezi kuiona WCF. Ni maeneo ambayo tumeyabainisha, na ndio maana nikasema nimefanya hivi kwa maelekezo ya ofisi yetu chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Nchi Profesa Joyce Ndalichako, ili tujulishane haya yanayotokea, ili tukianza kufanya ukaguzi ujue kwamba tulikwisha kutahadharisha, kwamba tulishakwambia kama mguu sawa, tukikuta huko mguu pande tutachukua hatua stahiki za kisheria. Kwa hiyo payroll sasa tuanze kuziangalia na WCF na taasisi zote za chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mkienda pikeni, kagueni, mpewe payroll ya experts na payroll ya Watanzania wazawa wakati wote nchini, mziangalie hizo ili kuweza kuona ule uwiano na uhalisia, kwa sababu tunaweza tulikuwa tunatoroshewa fedha nyingi sana kwenda nje ya nchi na serikali ikapata shida. Mheshimiwa Rais anahangaika, miradi mikubwa ya maendeleo mpaka leo inaendelea. Mmeona SGR inaendelea, kazi kubwa inafanyika, tuko kwenye loti ya 4 sasa, sio ya ngapi tunaenda huko. Lakini pili, bwawa la Mwalimu Nyerere kazi inaendelea. Maana yake ni zinahitaji fedha. Miradi hii mikubwa ambayo inaajiri Watanzania wengi, ni mikubwa, inaenda kujenga uchumi wetu, inahitaji fedha. Tusiruhusu hata kidogo sehemu yoyote watu watoroshe fedha kwa ujanja. Kwa tusimame kwa umakini mkubwa kuweza kuona kwamba tunaisaidia nchi yetu katika kupata fedha hizi. Kwa hiyo taasisi zote mfanye ukaguzi, na tutaendelea kufanya ukaguzi, na katika maeneo ambayo sisi tunapita tutaweza kuona namna gani ambavyo fedha yetu inaweza. Lakini jambo jingine ambalo ni utoroshaji pia ambao unafanyika wa utoroshaji wa fedha, Ukiacha hii ambayo ni mfumo wa kwenye mishahara, payroll zao unakuta fedha nyingi. Mfano, kuna kampuni moja mwaka juzi nilikagua moja ya kampuni ya mgodi, wafanyakazi wa Kitanzania walikuwa zaidi ya 700, ukijumlisha na wale wa kawaida 900. Fedha yao yote ukijumlisha haifiki bilioni 1. Lakini mishahara ya expert wachache tu ambao wameitwa wataalamu experts wa kigeni, kwa uchache wao walikuwa hawafiki 53. Mishahara yao ilikuwa bilioni 2 na ushehe. Tulifanyia kazi hilo na tukarudi katika kufanya mapitio na sasa hali ni nafuu, lakini kuna maeneo mengine wameanza hiyo tabia. Lakini pia kuficha taarifa hizi ni ukwepaji wa kodi, ni ukwepaji wa malipo halali ya serikali yaliyopo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndio maana nasema tukae mguu sawa, tutapita huko kufanyaje? Kufanya ukaguzi na kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa wanafanya ujanja ujanja huo. Tunahitaji fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa maendeleo ya wananchi. Leo mnaona miradi ya maendeleo kila sehemu inaendelea, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya miundombinu, ujenzi unaendelea, hatujakwama popote, tunaendelea kufanya kazi vizuri. Lakini ikitokea kuna wengine ambao wanakwepa sasa malipo ambayo ni halali kwa ajili ya serikali, manake hao ni adui wa serikali. Na sisi tuwaombe Watanzania wale wanaofanya kazi kwenye taasisi hizo wafichue maovu haya, watusaidie ili Mheshimiwa Rais asije akakwama katika utekelezaji wa majukumu yake na usimamizi wa Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa kadri ilani ilivyoelekeza ya Chama cha Mapinduzi.